Uhakika ni kuwa sina neno la kuzidisha maneno, kwa sababu naogopa kutia neno kwenye kuzidisha maneno yakaharibu maneno. Lakini kwa kuwa maneno aliyokuwa akizungumza ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishk ni maneno ya waharibifu wa maneno na vitendo, itabidi ninene, pengine sitaharibu insha Allah. Sasa sitachukua muda mrefu biidhnillahi karim, pamoja na kutaka msamaha kwa kuuchukua huu muda. Waislamu watukufu, mimi kuna neno leo nataka kumwambia Sheikh Nuruddin Kishk hadharani, na sijawahi katika kufuatana na yeye katika dawa za hapa mpaka za nchini mwake mimi kumwambia jambo lolote hadharani, kwa vile namna ambavyo tunaheshimiana sana, ananiheshimu na mheshimu. Lakini leo sitaki nimvute kando, nimwambie baina yangu mimi na yeye. Mimi hili jambo nitamwambia hadharani, nikimuomba msamaha kwanza kabla sijalinena hilo jambo, na vile vile kuwaomba mashekhe wote na hadhiri hii yote hawa waliohudhuria, nisameheni kwa sababu kumwambia mtu neno hadharani lina utungu fulani, ndivyo sivyo? Lakini sina budi mpaka nimwambie mawili, ima atafurahika ama atakasirika. Na kabla sijanena, naomba muwe watulivu, mnene, kisha mulipime uzito wake, kisha muwe na maamuzi. Jambo lenyewe huyu mimi katika kumsikiliza kwake mihadhara yote na katika mimi kutangamana na yeye, hajawahi kunisababisha mimi kuwa na homa na sukari ipande kwa usiku wa leo. Lakini leo pengine nikienda kupima sukari yangu itakuwa iko juu sana, na wallahi sababu itakuwa ni rafiki yangu. Ni vipi nazungumza hapa? Sikutaka kuketi hapa, manake baada ya mazungumzo ya kuvutia, lakini kwa hizi dakika imekuwa lazima nitoe heshima kwa kuwa nimetakiwa, siwezi kukataa. Lakini nimekaa nikiwa na hofu kweli kweli, mwili wanisisimuka toka nimekaa pale mpaka nimekuja hapa, kwa sababu ya maneno yake aliyonitia hofu sana. Na maneno yenyewe ni haya: wallahi jameni, Jibril ni nsiri wa Mungu, na nsiri wa Mungu si sawa na nsiri wa rais yoyote. Sheikh, hatuwezi kupiga mfano. Na Jibrili ni mtukufu kushinda watukufu malaika. Sawa sawa jamani. Kuna Mikail, cheo chake si kidogo. Israfil, cheo chake si kidogo. Leo Sheikh Nuruddin kupitia kwa Qur'ani ametueleza kwa ufafanuzi kuwa wanadamu walifanya bidii mpaka kutaka kuvunda milango kuwataka malaika wengine wasiri wa Mungu. Jibrili mwenye mbawa 600, jamaa wakafanya jaribio. Mimi dhaifu huyu mwenye mbawa 2 nifanyeje jamani? Sasa hofu kubwa ni kwa kuwa mwanadamu kuntaka Jibrili kulala naye, mwanadamu kuntaka Israfil kulala naye, mwanadamu kuntaka Mikail kulala naye. Kwetu sisi huwa hulalika kupata usingizi. Sasa hili ndio limenitia homa kweli kweli, na limenifanya tuwe na utisho kweli kweli. Maanake mtu mwenye kujaribu kutaka malaika wamefika mbali sana. Malaika Jibril nimenukuu kusema hawakufikii, na ni kweli hawawezi kuwafikia, lakini hawawezi kutufikia. Nieleweni vizuri, malaika hawawafikii, Sisi hawawezi kutufikia, watajaribu pia kutaka kutufikia. Sasa Mungu atupe nguvu kwa hizi mbawa mbili tulizo nazo, wasiweze pia kutufanyeje? Kutufikia. Ndio taondoka na hofu, niwe na hadhari kweli kweli, kwa sababu hofu alionitia ni kwa kuwa sisi pia tuna tabia. Mtu ikiwa ameondoka ameenda Arabuni kufanya kazi, hata kama hakwenda Arabuni kufanya kazi, hapa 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 Kenya kufanya kazi, pengine mtu hula kwa uzuri, mara siku ukimuona mashavu kidogo amefurafura, mwili umeingiangia. Tuna desturi moja tu, tuna desturi kwambia na kuona mfurafura, mbona unaambia hivyo? Na kuona kidogo mashavu amejaza jaza, mbona unaambia hivyo? Na mimi mwanamume, si tabia nzuri, si tabia nzuri, kwa sababu pengine nimenona, nimekula, nawe kula unone, lakini kila mmoja ashike na ndia yake. Mimi kikuona sikwambia na kuona umejaza jaza, si fresh hivyo jamani, hiyo ni noma jamani. Haki ya Mungu. Utanambia vipi mwanamume bwana, nakuona Sheikh Bahero siku hizi umetiatia, wataka nini kweli kwangu? Wataka nini yale? Hushtusha yashtushi. Nifunge maneno, nifunge maneno. Hiyo hetbia aliyoitaja al-akhi, subhanallah. Wako vijana jana ambao Mwenyezi Mungu amewapa sura mzuri, kunona nona kwa kiasi ambacho watu wa fikihi wanaohitaji, mzee wangu, amrad. Mikakati iliyowekwa kwa amradi mwanamume alionona nona ni kwa kuwa usimkurubie kurubie sana na kuwa naye faragha faragha sana, aweza sheitani akatawasat hapo. Hivi vitabu vyetu vya kifikihi vinazungumza tusikurubie kurubie sana, na wako watoto ambao Mwenyezi Mungu amewapa wapaso hiyo. Hawa watu ambao ni mabasha huja wakawapanda hata wasokuvana kijitu kinyangarika kinini, na akawa anamtaka haya, mpate mtu ambaye kinono nono na jamani, mtatuangamiza jamani, hatutoweza kuishi tena ikiwa tutaishi na mambo kama haya. La mwisho, si watu wa kaumu Lut, ameeleza Sheikh vile namna walivyoanza, alioanzisha ni nani, au sivyo? Na sisemi sisi, lakini wengi wetu, Mwenyezi Mungu awaongoze na atuongoze sote. Yako mashtaka makubwa kwa baadhi ya wake walioolewa majumbani. Kila mwanamke akiipamba akimwambia mume wake, haya mimi ntwahara kwake kwako, yeye pia humwambia wa inna kila ta'lamina ma. Kuna watu hawatibiki kwa wake zao isipokuwa huko. Hana lazima tuambiane ukweli. Sasa kumbe ili watu katika hii mataifa yetu yalianza kwa kuwapanda wanawake kwa huko. Mwanamke namna anavyotaka kustarehe na mumewe kwa njia ya halali, pana wanaume hawatibiki mpaka huko. Na yako mashtaka hayo shekhe, mimi ni mmoja nimeshuhudia talaka na nikaichilia nguvu hiyo talaka ipite, kwa sababu mwanamke aliko hacheswi ni hatari, hacheswi ni hatari. Lakini nikamwambia umechelewa wewe, kwanza umekubali ukacheswa ukacheswa mpaka umekuwa huwezi kutembea, ndio waje kushitaka. Ingekuwa ile siku ya kwanza akikuchesa ungekuja kusema kwamba kwa huyu ambaye hukimu wakati asalala jamani, huyu ambaye shekhe atoki msikitini tena nilikuwa na hukimu swala, hataki isipokuwa huko. Hiyo ni al-lawtiyatu sughra. Lakini siku zote kullu alhawadithi mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari. Utamwanza mke wako, utamwanza mke wako, na nina 100% kuna wanawake katika majumba ya Kiislamu wacheswa kweli, na wana macheso, wana macheso, wana macheso. Mwambia kuate, mwambia kuatiliwe mbali, kwani mume yeye tu. Mungu takupa wa kheri zaidi wa kukukomboa kwenye kafara hiyo. Mwenyezi Mungu amjaze kheri al-akh Nuruddin Kishk. Usiwe na joto kusema kwamba kwa kuna jambo takwambia hadharani.
Ni hilo kwa lilikuwa likinitisha na nimesoma kwako, kisha mmesoma kwake, kumbe hii inaitwa LGBT salala imeanza zamani. Mimi nilikufikiri juzi na jana, kumbe imeanza zamani. Watu wakina LG, Mwenyezi Mungu atawapa la kuwapa, na Mwenyezi Mungu atatuhifadhi. Ndipo wanawake wakawa wengi hapa aliposema nani alo wawili, hakuna aloinua mkono, kwa sababu pia tuwape udhuru. Salala. Kuna wanawake ni madume hisabu, kuna wanawake ni madume kabla ya haya toka sama hizo. Kuna madume ni wanawake. Kuna ambao wameiua kwa sababu ya vitumizi ya vitu fulani. Kuna ambao wana uwezo wa kufanya, hawafanyi huko, hufanya kule. Watakithiri wanawake, hawakithiri? Kwa sababu kuna upungufu mkubwa. Kuna namba ya wanawake ni wanaume. Hai, kuna upungufu kwa upande wa wanawake. Kuna namba ya wanaume wanawake. Lakini mimi nawaambia Sheikh, sitaki niendelee. Mwanamume hata akijaribu kuifanya mwanamke nikuisumbua tu. Mwanamke akipiga mkono katika kuzungumza ni umbile lake. Wewe ukipiga mkono ukiteremsha kanzu hapa, mishipa kana mizi ya muhogo, misipa kama mzizi ya mihogo. Na mwanamke akipunga mkono hupunga kwa ustaarabu, kwa umbile lake. Wewe ukipunga mkono mwanamume nkamochi ya makasia baharini. Jamani, ni hatani siwaharibie mambo. Na kuna bwana harusi bwana hapa, tumpe nafasi yake inshallah. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa kumsikiliza na kwa kumsikiliza shekhe na kwa kunisikiliza. Ikiwa tumekosea tusameheni, na Mungu atuokoe na waovu kama hao. Shukran jazila.